Imetimia miaka 112 tangu wazee wetu waliopigana vita ya Majimaji waliponyongwa. Tunaadhimisha hii kwa kuwa watu hawa walikufa wakitetea haki yao ya msingi, yaani uzalendo. Ukilinganisha silaha walizotumia wakati huo ambazo ni mkuki, ngao, rungu na wakati fulani upinde dhidi ya bunduki na mabomu, na vita vikadumu kwa miaka miwili, kweli huu ni ushujaa. Hukumu ya kuwanyonga ilitolewa bila kesi kusikilizwa kwa pande zote mbili ili kujua nani mhalifu. Watu hao walinyongwa kwa kutumia kamba wanne wanne. Mbaya zaidi ni kwamba wakazi ambao walikuwa karibu na mahali pale kwa kunyongea walikuwa wamelazimishwa wakae pembeni wakishuhudia viongozi hao wakinyongwa. Ni huzuni na mtafaruku wa moyo. Madhara ya vita yalikuwa mengi sana. Idadi ya watu ilipungua, watu wengi walikimbilia nchi jirani kama Msumbiji. Njaa kali, kwani mbinu mojawapo iliyotumika kuzima hii vita ilikuwa ni kuchoma vyakula na maghala ya vyakula. Kubwa zaidi ilikuwa ni woga kwa wazungu uliongezeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashujaa hawa ambao baadhi yao salamu zao ziko pale mbele yako, tunawakumbuka pia mashujaa waliofariki kwa ajali ya gari wakati wakirejea kutoka kumpiga Idi Amin Dada, ambapo pia salamu yao ya mwakilishi iko mbele yako pia. Kwa hiyo basi, kwa matukio haya mawili tuna kila namna ya kuwaenzi mashujaa hao kwa mioyo yao ya uzalendo, na ndio maana tunaona ni bora jeshi letu la ulinzi tushirikiane nalo kwa heshima hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama hivyo ndivyo ilivyo, sisi wanabaraza, wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma tunakuomba sana tena sana utuweke katika ratiba zako za kupata gwaride kama ile leo kila mwaka inapofika tarehe 27. Tunaomba sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nyuma yetu kwa upande wa kushoto, nyuma ya majengo, tuna jengo moja ambalo tunatarajia liwe ofisi pamoja na ukumbi wa mikutano kwa baraza. Ratiba haikutosha, tungeweza kuliona kwa pamoja, lakini kwa namna ilivyo ni kwamba tumefika pahala nguvu zimetuishia kwa uzee wetu. Basi tunakuomba utupige jeki kidogo kumalizia hilo jengo ili tuwe na ofisi kama baraza la kuweza kukutania badala ya kukaa hapa ambapo umekaa wewe, ndio tunatumia kama ukumbi wetu wa mkutano. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi binafsi pamoja na serikali ya mkoa ikiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Christina Mndeme pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Kanda Kusini kwa jumla, tunashukuru sana kwa kukubali kupokea mwaliko huu na kujumuisha nasi.